Pride.
Mwimbaji wa muziki wa Dancehall kutoka Ghana, Francine Koffie almaarufu kama Fantana, amemvua nguo mzazi mwenza Diamond Platnumz, Zari The Boss Lady, baada ya kumshambulia kutokana na uhusiano wake na staa huyo wa Tanzania. Katika jibu lake kwa Zari kwenye Instagram, Fantana aliibua madai kwamba mwanasosholaiti huyo hudanganya kuhusu yeye kuwa bilionea. Na nukuu alichokizungumza: "Je, unajua nini maana ya kuwa bilionea? Nadhani wanapeana hadhi ya bilionea bure tu. Mtu tafadhali ampe huyu mwanamke dawa yake." Mwanamuziki huyo wa Ghana mwenye umri wa miaka 25 ambaye alizaliwa na kukulia Marekani aliendelea kumshambulia Zari akidai alifanyiwa ukarabati wa mwili wake ili aonekane mchanga na wa kuvutia zaidi. Pia alimshutumu mwanasosholaiti huyo kwa kuuishi maisha yake ya kifahari na kudai ameolewa na kijana mdogo. Na nukuu alichokiandika: "Taaluma iliyofeli, ulifanikiwa nini ukiwa na miaka 25? Uliweza kupata iPhone, ukanunua mtandao na ukajenga maisha ya uongo. Sasa umeolewa na kijana wa shule ya upili," akimaanisha kwamba ameolewa na kijana wa shule ya sekondari. Fantana aliendeleza mashambulizi. Alidokeza kuwa mama huyo mwenye watoto watano anamuona kama tishio kubwa kwake. Hapo awali Zari alimkosoa mzazi mwenza Diamond kwa madai ya kumwambia Fantana maneno ya uongo kuhusu uhusiano wao. Katika tukio moja kwenye filamu ya uhalisia iliyoachiwa siku ya Ijumaa iliyopita ya Young Famous and African sehemu ya pili, Diamond Platnumz alisikika akimwambia Fantana, ambaye inasemekana ndiyo pisi yake mpya, kuwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni Zari alitaka mtoto wa tatu naye. Staa huyo wa Bongo alidai kuwa Zari alitaka kupata mwanamke mwingine wa kumbebea mtoto wao watatu, na nukuu alichokizungumza: "Zari alitaka mtoto mwingine na mimi alitaka kupata mtu wa kumzalia mtoto," Diamond alimwambia mwimbaji huyo wa Ghana. Katika majibu yake yaliyojaa machungu siku ya Jumamosi iliyopita, Zari alikanusha madai kuwa bado anampenda mwimbaji huyo wa Tanzania mwenye umri wa miaka 32 na kwamba aliomba kuzaa naye mtoto mwingine. Zari alidai kuwa Diamond ndiye amepata ugumu wa kusonga mbele baada ya mahusiano yao kuvunjika, na nukuu maneno yake: "Sikutaki, sijapagawa na wewe. Kwa kweli ni kinyume chake. Umepagawa na mimi. Inaonekana huwezi kupata kuchukua nafasi yangu. Utakuja mbio kama duma nikikuita urudi. Ninaelewa tu kwa sababu ya heshima kwa ajili ya watoto," Zari alisema. Zari mwenye umri wa miaka 42 alimshutumu Diamond kwa kuwaruhusu wapenzi wake wadogo kutomheshimu ili tu kulala nao, mashambulizi ambayo yalionekana kuelekeza kwa Fantana. Pia alifichua kuwa madai ya staa huyo wa Bongo dhidi yake yalisababisha mgogoro katika ndoa yake mpya na mume wake wa sasa aitwaye Shakib. Zari pia alimshutumu Diamond kwa kupenda kutafuta kiki sana na kujinufaisha na drama hizo. Kutokana na hayo, aliweka wazi kuwa uhusiano wao hautakuwa sawa tena na kubainisha kuwa anaweza kujisimamia mwenyewe. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dadaa sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.